Usisahau kusubscribe, like na comment. Usisahau kusubscribe.
Mkono lile alilosema Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu Ramadhani kuhusu utawala wa sheria. Juhudi zote zinazofanyika kwenye uchumi na kwenye sehemu zingine ni lazima ziwe ndani ya utawala wa sheria. Nafikiri tukubaliane kabisa hilo. Na utawala wa sheria lazima uambatane na haki. Bila haiwezekani utawala wa sheria. Unaweza kuwa na sheria lakini ikawa sheria mbovu. Kwa hiyo sheria zetu bills tunazozipeleka bungeni lazima zitazamwe sana. Je, hii bill hii ikiwa sheria, utekelezaji wake unaweza kunyang'anya haki ya mtu? Mimi wakati mwingine ninaposikiliza TV, ninaposikiliza baadhi ya viongozi amri wanazotoa hasa ma DC, najiuliza wakati mwingine kwamba sheria iko wapi?
Amani ni tunda la haki. Kama kutakuwa na haki, hakuna matatizo na amani. Amani itakuwepo tu. Lakini kama haki ikitetereka kidogo, hapo tutakuwa na wasiwasi wa amani. Waingereza, Mheshimiwa Rais, wana usemi wao, take care of the pennies, the pounds will take care of themselves. Haya magobole gobole ya mashilingi na manini hayo ndio yatunze. Ukishatunza hayo, mapauni yatajiangalia wenyewe. Na hivyo hivyo tukiangalia haki, basi amani yenyewe itajiangalia. Sasa hivi na ninazungumza hii habari ya haki, Mheshimiwa Rais, katika ngazi zote, kuanzia kwako Mheshimiwa Rais, utekeleze haki, kuja kwa mawaziri, kuja kwa ma regional commissioner, kuja kwa ma DC na kila ngazi tutekeleze haki.
Nimekaa katika awamu zote hii ya tano, na kabla ya kwanza nilifanya kazi na wakoloni, labda alinitangulia ni Mzee Mwinyi.
Mengine mimi nayaandika kila wiki kwenye makala zangu zinatoka kwenye Daily News kila Alhamisi kuzungumzia matukio ya makubwa makubwa yanayotokea hasa ya upande wa siasa. Kwa mfano, rais alipozuia mikutano ya hadhara ya kupiga tu maneno, wako waliolalamika kwamba hii inaua upinzani, kwa sababu walisahau kwamba ni vyama vyote vimezuiwa isifanye mikutano ya pamoja na CCM, lakini ikachukuliwa kwamba wanaua upinzani. Mimi nikaiandikia makala hiyo kuieleza msingi wake, msingi wa zuio la rais kiutaratibu wa utawala, governance system, kwamba governance system inasema katika ushindani wa vyama vingi vya siasa kwamba kuna kipindi cha ushindani kinajulikana, campaign period inawekwa kisheria na muda unawekwa na mambo yote yanaandaliwa ili kusudi ushindani wa kisiasa mbele ya wananchi wapiga kura uweze kufanyika kwa haki na kwa uwazi. Baada ya kipindi hicho cha ushindani wa kutafuta kura, ushindani hauishii hapo, unahamia bungeni sasa. Wale walioshinda wanaunda serikali, wale walioshindwa wanaunda kambi ya upinzani bungeni, na wanapewa fursa zote za kusema. Wana baraza kivuli la mawaziri, wana kiongozi wa upinzani, na kanuni zinawapa fursa zote za kushindana na serikali ndani ya bunge, kwamba ndio msingi wa governance, ndio msingi wa utawala katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, ndio tunaojua. Kwa hiyo nikaeleza kwamba rais hakukurupuka, anatekeleza tu misingi iliyopo Iliyopo katika utawala wa kidemokrasia wa vyama vingi. Nakumbuka mmojawapo wa walionihoji ni rafiki yangu Sumaye, akasema makala zako tunazisoma lakini hii hatuielewi. Kwani huoni kwamba kuzuia mikutano ya hadhara ni kuua upinzani? Nikamwambia hebu isome mara nyingine tena, ina msingi wake, sio haina lengo la kuua upinzani. Kuna misingi ya kiutawala ya governance ambayo rais ameitumia. Na makala nyingine wanapomzonga sana spika bungeni, wanatoka nje, wanapiga kelele. Nimewahi kuziandikia kuna conventions zinaitwa conventions, sio sheria, sio kanuni zilizoandikwa, lakini kuna conventions ambazo zinatakiwa kufuatwa. Ushauri wangu kwa mwenyekiti wa bunge tawala, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipotengeneza kanuni za kamati hiyo, tuliwapa wabunge uhuru mkubwa wa kutoa matatizo mambo yao ambayo hawaoni kwamba yanakwenda vizuri kwa upande wa serikali. Yaani ni kanuni zikatengenezwa za kuhakikisha kwamba wabunge hawafungwi mdomo, kwa sababu tukasema kuna ngazi tatu za discipline kwa wabunge. Na tukaeleza kwamba jambo muhimu kwa wabunge wa chama tawala, chama chochote kile, ni mambo mawili, organization na discipline. Mambo mawili hayo ni muhimu kwa chama chochote, lakini zaidi kwa chama tawala. Sasa organization na discipline. Organization ni ile kamati ya wabunge wa CCM, ndio organization, yani ndio chombo cha kuendesha shughuli. Na discipline ni kwamba mkishakubaliana katika chombo hicho, basi sasa kila mtu anatii maamuzi ya chombo chake. Ndio discipline ile. Kwa hiyo isipo
Usisahau kusubscribe, like na comment. Usisahau kusubscribe.